Kama mambo Mwijaku asiposimama kiume, kaka, tunaweza tukashuhudia ndani ya mwaka huu kaza Haji Manara ndoa yake kuvunjika, inaweza kaja nyingine ndoa kuvunjika. Kaka, nakwambia Mwijaku sasa anatamba kwamba huyu mwanamke wangu toka niko form 6 si wapi wapi huko. Tunaweza tukaona ndoa ya Mwijaku inavunjika. Nakwambia
Kwa hiyo Mwijaku na mkeo wanaweza akaachana,
wanaweza wakaachana, hii issue ni kubwa mno. Kaka, usichukulie kawaida kaka. Na ndio maana leo hii unaweza ukaona mwanamke mwenye degree au masters anaolewa na mwanaume ambaye kaishia darasa la 7 au kaishia form 4. Kwa sababu gani? Wameweka hisia, hawakuweka akili. Au mwanamke kaishia darasa la 7 au form 4 anaolewa na mwanaume mwenye masters zake. Kwa sababu umeweka nini? Hisia, sio akili. Na ndio maana kuna wahenga wa mambo, wataalamu wa vitu, wanakwambia kwamba kwenye mapenzi ukiweka akili unamdhulumu mwenzako, unamuonea mwenzako ukiweka akili. Na ndio maana ngoja nikwambie kitu, mapenzi mengi ambao watu wanaweka akili hawaweki hisia, umesikia, huwa yanakufa. Kwa sababu ukiweka akili kwenye mapenzi ndio utakuwa unataka mali, si akili inatumika hapo. Unataka mali kwa muda mfupi, unataka magari, unataka fedha, unataka umaarufu. Wazazi wa Mwijaku na wazazi wa mke wa Mwijaku wameumizwa mno. Hasasa wazazi wa mwanamke wanawaza binti yetu wanafanyiwa vitu gani hivi kwenye ndoa yake. Mwijaku mara nyingi Mwambino, unachezea watoto wa watu, huyo Zuchu huwezi kumuoa. Mbona mara nyingi anawambia huwezi kumuoa Zuchu, unamchezea wewe Mwambino, wewe sio muoaji. Tunamuona mara nyingi. Leo hii kazalilika yeye. Kaka, leo hii mimi nikimposti mwanamke wangu mtandaoni haimaanishi kwamba nampenda. Huenda namzuga tu, namzuga yeye. Huu ni muda ambao DC anatakiwa akae karibu sana na mke wake. DC anatakiwa akae karibu mno na mke wake, kwa sababu naamini kabisa mke wa Mwijaku sasa hivi atakuwa yuko kwenye mawazo mengi, mawazo makubwa mno.
kwamba hizi clip huenda zikawa zimempa mawazo mengi sana mke wa Mwijaku.
Lazima apate mawazo, kwa sababu anayezungumziwa na anayegombaniwa kwenye hizo video ni mume wake wa ndoa. Mimi ndio mara nyingi namsifia Haji Manara. Umeona Haji Manara juzi baada ya taarifa ya kumpa talaka mke wake ilivyotokea, alipiga kimya. Ilisha, unajua Zailisa, unajua anapotea kama unafuatilia, anapotea mdogo mdogo. Kwa sababu gani? Haji Manara hakutaka kuipa airtime hiyo kitu kizungumzia.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Mambo vipi?
Bwana, tunamshukuru Mungu, mambo poa kabisa. Tumeamka siku ya leo kukiwa kuna hali ya mvua mvua. Mvua imeshuka, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Joto lilikuwa kali sana Dar es Salaam. Sasa mvua imeshuka.
Habari za Kigamboni?
Kigamboni salama, na kama ambavyo umekuona leo. Nadhani umekaribishwa vizuri leo. Mvua ya maana imepiga. Kwa hiyo tupo na wilaya yetu ya Kigamboni. Mambo mazuri kabisa.
Sawa. Nimekuja maeneo haya ya Kisota, sehemu ambayo anaishi DC wa Instagram ambaye ni Mwijaku. Nadhani zile clip za wanadada uliona. Natamani uzungumze, Mwijaku anaweza akawa yupo kwenye hali gani kwa sasa?
Kwanza kwa hali ya kawaida ukiona kitu kina trendi na kina kuhusu wewe, yani jambo linazungumziwa mitandaoni, mitandao, media mbalimbali zinazungumza kukuhusu wewe, na jambo hilo likiwa linazungumzwa kwa ubaya, hicho kitu lazima huwezi kujisikia vizuri. Ni kitu ambacho lazima kitakuumiza, kwa sababu ukizingatia ni video ambazo inaelezwa kwamba ni wanachuo, umeona, lakini wanachuo hao wanaeleza kwamba wanampigania DC Mwijaku, na tunaamini ya kwamba DC ni mume wa mtu, na tunajua hivyo ni mume wa mtu, ameoa. Sasa watu ambao wanampigania DC ni watu ambao yaani nakwambia kwamba ni michepuko. Kaka, huwezi kujisikia vizuri, huwezi kujisikia vizuri kwa sababu DC ni mtu maarufu sana Tanzania. DC anaaminika mno na makampuni mengi Tanzania. DC anaaminika mno na viongozi wakubwa wa kiserikali katika nchi yetu. DC watu wanamtegemea watangaze bidhaa kupitia DC. Kaka, leo hii Kuna makampuni mengine wakishaona kwamba mtu ambaye anaitangaza hiyo kampuni ana sifa mbaya, sifa chafu chafu, wanajitoa,
We wanakuacha.
wanakuacha kwa sababu unaona ya kwamba unaitia doa kampuni. Kaka, uje kuona ya kwamba isha kutokea hiyo, hatuwezi kumzungumzia, lakini msanii mkubwa wa Bongo Flava, kuna skendo ambazo ziliwahi kuvuka hapa mwaka juzi, mwaka jana, alikuwa na ubalozi na benki kubwa sana Tanzania.
Yeah.
Umeona eh? Skendo zile ambazo zilikuwa chafu chafu kumhusu zilimpelekea ile benki ikaenda kujitoa ubalozi naye.
Okay.
Umeona? Sasa hii nayo inaweza ikampelekea DC akaenda kupata shida katika harakati zake za utafutaji kwa hao makampuni. Unaweza ukajitoa kwa sababu hii sio jambo la kawaida. Umeona mpaka ndugu yangu, mpaka viongozi wakubwa wa nchi wanaingilia kati. Hiyo shida, hiyo ni tatizo kubwa mno, na huu ni muda ambao DC anatakiwa akae karibu sana na mke wake. DC anatakiwa akae karibu mno na mke wake, kwa sababu naamini kabisa mke wa Mwijaku sasa hivi atakuwa yuko kwenye mawazo mengi, mawazo makubwa mno.
Kwamba hizi clip huenda zikawa zimempa mawazo mengi sana mke wa Mwijaku.
Lazima apate mawazo, kwa sababu anayezungumziwa na anayegombaniwa kwenye hizo video ni mume wake wa ndoa. Kwa hiyo lazima apate mawazo, hiki kinachotokea sasa, kinachoendelea, hii ni kweli? Kaka, lazima apate mawazo. Wewe unafikiria sasa hivi mwanamke wa Mwijaku atakuwa yuko kwenye hali gani? Ndio maana nikasema DC Mwijaku kwa kipindi hiki anatakiwa awe karibu mno na mke wake, kuhakikisha mke wake anamrudisha kwenye hali yake ya kawaida.
Lakini juzi Mwijaku aliposti picha akiwa na mke wake na kuna ujumbe ambao aliuambatanisha pale.
Mwijaku anataka kujisafisha na kujiaminisha ya kwamba anampenda mke wake na hahusiki kwenye hayo matukio. Lakini hapa naona anatumia nguvu kubwa mno kujisafisha. Kaka, matukio kama hayo Mwijaku kwanza kwa sasa hivi alitakiwa kwanza atulize pressure kwanza. Yaani afanye kama kujatokea kitu. Mimi ndio mara nyingi namsifia Haji Manara. Umeona Haji Manara juzi baada ya taarifa ya kumpa taraka mke wake ilivyotokea, alipiga kimya ilisha. Unajua Zailisa unajua anapotea kama unafuatilia, anapotea mdogo mdogo. Kwa sababu gani? Haji Manara hakutaka kuipa airtime hiyo kitu kizungumzia.
Yaani Manara hakumwaga mboga.
Yaani amenyuti tuli kama sio yeye. Tena ukipita kwenye page zake ya Instagram anapost yuko na mdada mmoja hivi, yuko na mdada mwingine. Hivyo ndivyo wanaume tunavyoua issue ambazo zinakuwa ngumu kuzisolve. Lakini Mwijaku anakosea kwa sababu issue inamuandama yeye mitandaoni, lakini anatumia nguvu kubwa kumposti mke wake mtandaoni kuaminisha watu kwamba yeye hahusiki. Juzi kuna mtu alikuwa anaongea naye, naambia bwana, angalieni sana hawa watu ambao wanawaposti wenza wao mitandaoni. Hawa watu waonaga mapenzi ya kweli kaka.
Nampenda sana huyu.
Kaka, hao watu hawana mapenzi ya kweli. Hawa watu ambao wanaposti wanawake zao mitandaoni hawa hawanaga mapenzi ya kweli, ila wanatumia kama mitandao kivuli cha kuficha maovu yao katika ndoa zao au katika mahusiano yao. Kaka, leo hii mimi nikimposti mwanamke wangu mtandaoni haimaanishi kwamba nampenda. Huenda namzuga tu, namzuga yeye. Lakini wanaoposti wake zao au mume zao mitandaoni, asilimia kubwa ndio wanaongoza na kuchepuka. Hii inawezekana ya kwamba Mwijaku anatafuta njia ya kumrudisha mke wake kwenye njia. Kabanwa sasa hivi Mwijaku Kigamboni pale anapokaa hapaingiliki nyumbani. Ah, baba, hiki kinachoendelea vipi hiki? Jina lako linatajwa hapa. Na sio kutajwa tu. Yule mdada alikuwa anaeleza ni mazingira ambayo walikutana. Mwijaku hapa nadhani anataka kuitumia ile kauli ambayo wanaume wengi wanataka, wanakwambia kwamba mwanaume hata ukifumaniwa kitandani usikubali kosa. Mwijaku ndo anataka kuitumia hiyo. Mwanaume hata ukifumaniwa, yani wewe kataa. Kwa mimi sijafanya. Yaani umekutana mmelala lakini wewe unakataa. Ndio kitu, ndio njia ambayo anataka kuitumia Mwijaku.
Sio mimi.
Wale wadada pamoja wanamtaja, lakini Mwijaku kama anataka kuikataa fulani hivi. Kama mambo Mwijaku asiposimama kiume, kaka, tunaweza tukashuhudia ndani ya mwaka huu Skaza Haji Manara ndoa yake kuvunjika. Inaweza kaja nyingine ndoa kuvunjika. Kaka, nakwambia Mwijaku sasa anatamba kwamba huyu mwanamke wangu toka niko form 6 si wapi wapi huko. Tunaweza tukaona ndoa ya Mwijaku inavunjika. Nakwambia
Kwa hiyo Mwijaku na mkeo wanaweza akaachana.
wanaweza wakaachana, issue ni kubwa mno. Kaka, usichukulie kawaida kaka.
Lakini muda mwingi huwa anazungumza kwamba yeye ni ana degree 3. Sasa issue kama hii unadhani atapata nguvu tena ya kuzungumza kuhusu degree zake?
Kaka, utazungumzia wapi degree tatu wakati kaka, unajua, ngoja nikwambie, degree na haya mambo ya mapenzi ni vitu viwili tofauti. Wanakwambia wenyewe mapenzi hisia. Sijui unaelewa hapo? Mapenzi hisia. Kwenye mapenzi ukiweka akili unakuwa unamdhulumu mwingine. Na ndio maana leo hii unaweza ukaona mwanamke mwenye degree au masters anaolewa na mwanaume ambaye kaishia darasa la 7 au kaishia form 4. Kwa sababu gani? Wameweka hisia, hawakuweka akili. Au mwanamke kaishia darasa la 7 au form 4 anaolewa na mwanaume mwenye masters zake, kwa sababu umeweka nini? Hisia, sio akili. Na ndio maana kuna wahenga wa mambo, wataalamu wa vitu wanakwambia kwamba kwenye mapenzi ukiweka akili unamdhulumu mwenzako, unamuonea mwenzako ukiweka akili. Na ndio maana ngoja nikwambie kitu, mapenzi mengi ambao watu wanaweka akili hawaweki hisia, umesikia, huwa yanakufa. Kwa sababu ukiweka akili kwenye mapenzi ndio utakuwa unataka mali, si akili inatumika hapo? Unataka mali kwa muda mfupi, unataka magari, unataka fedha, unataka umaarufu. Sasa shida nyingine ambayo inakuja katika hii ndoa ya Mwijaku na mke wake, kuna mmoja wapo hapa anaweka akili, ameingiza akili na sio hisia, na ndio maana shida imeanza kuonekana hapa.
Kuna mmoja aliweka akili.
Mwingine kaeka akili hapa, na ndio hata zile ndoa za kakaangu aje, wanawake wake ambao wanawaoa huwa wanaenda kuweka akili, sio hisia. Hapo ndio wanakuja kuwaumiza wenzao, wanaoa kwa mihemko. Nimeona Jux kaoa Nigeria na mimi naenda kuoa Nigeria. Nimeona juzi Jux kaoa Nigeria. Sasa hivi kuna vijana wengi wa Tanzania nao wanataka kaoe Nigeria, wanataka wae Nigeria. Yaani hiyo ni mihemko.
Hiyo ni mihemko hiyo.
Sasa unaona mtu anataka kujifanya yeye akaoe kama alivyooa Jux Nigeria, alipooa Jux. Hiyo ndio mihemko. Jux alikutana naye akapendana na mtu wake. Wewe unajua uhakika gani kama wa Nigeria anakupenda wewe? Kama ndio yale yale ambayo nazungumzia kwamba yule wa Nigeria zakaja na akili, wewe ukabakia na hisia zako ukalala chali.
Hapa kuna wazazi wa pande zote mbili. Kuna wazazi wa mke wa Mwijaku, lakini kuna wazazi wa Mwijaku mwenyewe. Wazazi wa pande zote mbili, unadhani wamepokeaje hii situation?
Kaka, wazazi ni watu ambao wanakuwa wa kwanza kuumizwa na matukio wakiona ya kwamba mtoto wao anapitia mateso kwenye ndoa yake. Wanakwambia kwamba wazazi ndio wenye upendo wa kweli kwa mtoto wao. Baada ya hapo ndio wanafuata watu wengine. Sio, unanielewa? Wazazi ndio wanajua uchungu wako wewe. Baada ya hapo ndio wanafuata watu wengine. Na wanakwambia wazazi ndio wanapenda mtoto wao afanikiwe. Yaani mzazi wako leo ukifanikiwa ukiwa bilionea, milionea, anafurahi. Umeona? Kwa hiyo wazazi, kutokana na hichi kilichotokea, wazazi wa Mwijaku na wazazi wa mke wa Mwijaku wameumizwa mno. Hasa wazazi wa mwanamke wanawaza binti yetu wanafanyiwa vitu gani hivi kwenye ndoa yake. Lakini hata wazazi wa Mwijaku nao pia wako kwenye kipindi kigumu sana. Huyu kijana tumemfunza vingine, anakwenda kufanya vingine. Tulimwambia atulie na mke wake, atulie na nani? Na mke wake, lakini anaenda kufanya vingine. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Baba Levo siku moja aliwahi kusema mtu yoyote akipata ajali, akipasuka kichwa akashonwa nyuzi hapa, huyo mtu hawezi kuwa sawa.
Aliongea Birevo Bar.
Baba Levo, naanza kuielewa kauli ya Baba Levo.
Kuna jamaa moja alicomment jana akasema kwamba Mwijaku kuna plug moja ichomi.
Plug gani hiyo? Yaani
Sijui, nimeona comment kwamba Mwijaku kuna plug moja ichomi.
ndio hicho ninachokuambia kuizungumza, plug moja haichomi, maana yake ya kwamba yani kuna vitu ambavyo anavifanya vinaonyesha kwamba jamaa hayuko sawa. Ndio maana leo hii naanza kuielewa kauli ile ya Baba Levo. Mwijaku mara nyingi Mwambino, unachezea watoto wa watu, huyo Zuchu huwezi kumuoa. Mbona mara nyingi anawambia huwezi kumuoa Zuchu, unamchezea wewe Mwambino, wewe sio muoaji. Sio muona mara nyingi. Leo hii kazalilika yeye. Yeye ndio anachezea watoto wa watu, watoto wa chuo. Mpaka wanajirekodi video, watoto wanamzalilisha, wanamtajataja majina.
Lakini umeonaje the way yule binti alivyokuwa anashambuliwa pale, kunyolewa nywele, kuvuliwa si nguo, si na nini, kupigwa pia.
Kaka, lile ni jambo baya sana. Na nimeona waziri wa masuala ya kijinsia na wanawake, mama yangu Gwajima, na muheshimu mno huyu mama.
Lakini pia ni moja kati ya mawaziri ambao mimi na respect mno kwa kufanya haki kwenye hili swala. Kaka, lile swala huwezi kupendezwa. Kosa kubwa zaidi ni wale wengine wale wako watatu, yule ambaye alikuwa na rekodi, yule mmoja alikuwa kavaa kijora sio, na yule mwembamba yule ambaye ndo anadai kwamba kaibiwa bwana wake Mwijaku. Wale wana kosa kubwa sana. Na nimeona waziri amezungumza ya kwamba kwanza huyu ambaye amefanyiwa hilo tatizo afanyiwe, apatiwe matibabu, lakini pia apewe msaada wa kisaikolojia, yani awekwe sawa, kwa sababu hatakuwa sawa katika kipindi hichi. Lakini pia nimeona ametoa agizo kwamba sheria ifuate mkondo wake kwa hawa watoto ambao wamemdhalilisha mwenzao mitandaoni.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.